Mabibi na mabwana, kwa muda mrefu tulikuwa hatupo nanyi, lakini leo tumerudi tena katika mwendelezo wa masomo kupitia YouTube hii ya MBUI CHAWAGI. Jina langu ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Leo nina machache ya kuzungumza na nyinyi nikiwa mbele ya kamera kutoka Kapilima Production, akiwa director wangu, kameramani wangu na editing wangu Mr. Kilungu. Nina somo moja ambalo nataka niwape. Watu wengi wamekuwa wakitokwa na machozi, wakilia na machozi. Kinachowatesa watu wengi ni mapenzi na pesa. Na dawa nyingi sasa hivi zinatengenezwa, lakini watu wamekuwa hawafanikiwi, watu wamekuwa wanalia. Lakini je, kabla hujatengeneza kumvuta mtu, hujatengeneza dawa ya mapenzi, umejigundua ni kwa nini mpenzi wako alikimbia? Na kwa nini aliondoka kwenda mbali na wewe? Kwanza unatakiwa ulijue hilo. Ukishalijua hilo, ni rahisi kumvuta. Kama ulimuuzi wewe, basi unapochoma dawa, choma huku ukijiombea msamaha wewe mwenyewe kwamba Mungu wangu, nilimfanyia kosa mpenzi wangu hili na hili na hili na hili, ninatubu. Alafu ninachoma hii dawa, dawa hii inaitwa dawa fulani, nataka nimuite fulani bin fulani huko aliko, aje katika maisha yangu, arudi katika maisha yangu. Kwa nini nimeanza kuelezea hivyo? Kwa sababu mtu anaweza akapewa dawa iliyokuwa kali kabisa, anakwenda kuoga, kuchoma, kupuliza, kupaka kwenye mafuta siku 3 hadi 7, lakini mpenzi harudi. Mwisho wa siku waganga ndio wanatukanwa kwamba hafai yule, au siku hizi hakuna waganga. Waganga wapo na dawa zipo, lakini nyinyi watendewa uganga ndio mnakwenda kukosea. Na ndio maana leo nimekuja mbele yenu, mbele ya kamera, niweze kuwaelewesha. Ukishafanya hicho, sasa nitakupa dawa rahisi na simple kabisa ya kumrudisha girlfriend wako, boyfriend wako, mke wako au mume wako popote pale alipo. Hata kama wewe upo Ulaya, mwanamke yuko hapa Tanzania au mwanaume yupo Tanzania, wewe upo hapa Tanzania, mwanamume au mwanamke yupo Ulaya, una uwezo wa kumrudisha ndani ya siku 7 au 3 tu. Dawa yenyewe ni hii hapa. Cha kwanza unatakiwa utafute ribbon. Nikisema ribbon ni ile uzi. Uzi ule mkubwa mkubwa ule. Unatakiwa utafute uzi mwekundu. Baada ya kuupata uzi mwekundu, vizia siku ya full moon, yani mwezi mkubwa, mwezi angazi. Utaifanya kazi hiyo. Utauchukua ule uzi, utakuwa unafunga fundo moja baada ya lingine, huku ukiwa unasema kwamba nakuita fulani bin fulani, huko uliko, huko uliko, huje kwangu, huje kwangu na mapenzi yenye kuangaza kama mwezi. Unafunga mafundo 7. Utakuwa unalalia katika mto wako au pilo kwa wenzangu Waingereza. Baada ya hapo, ndani ya siku 7 utachukua ule uzi, utakwenda kutupa njia panda, ukimuita jina lake mara 7. Basi huyo mtu atakuja haraka sana. Lakini wakati unalalia huo uzi, wewe mwenyewe utakuwa unaoga dawa hizi. Dawa yangu ya kwanza ni kasela. Dawa yangu ya pili ni manogela au mnoga. Dawa yangu ya tatu ni mliliwa. Dawa yangu ya nne ni mkumbi au ngapendwa au ngatakwa. Utachukua mkumbi au ngapendwa, utasema ngapendwa au ngatakwa, ninamtaka fulani bini fulani arudi katika maisha yangu baada ya kuondoka. Utachukua mnoga au manogela, utasema mnoga au manogela, nataka fulani bini fulani aninogee mimi huko aliko, anogewe na penzi langu la dhamani, anikumbuke arudi nyumbani. Utachukua kasera, mwambie wewe ni kasera, kamkasere huko aliko, harudi haraka sana. Utachukua mliliwa, mwambie wewe ni mliliwa, nataka fulani bini fulani hanililie. Haki ya Mungu ninakwambia. Uganga ni kitu simple na uganga ni kitu kidogo, lakini tunataka tufanye unakuwa kitu kikubwa, kwa sababu tunashindwa kuwa na imani na tunashindwa kufanya vitu sahihi. Dawa hiyo ukiifanya kama imekugomea, basi achana naye huyo mwanamume, achana naye huyo mwanamke, kwa sababu atakuwa sio wako. Na penzi la kulazimishwa sometime linakuwa baya. Mimi Dr. Kapilima napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, ndio ofisi yangu iliko. Gongo la Mboto mwisho, Santo Tomasi, duka langu la dawa za asili linapatikana pale kwa dawa za jumla rejareja, utakwenda kuzipata pale dawa nyingi kutoka bara na pwani kwa bei rahisi kabisa. Lakini kama upo mkoani au nje ya nchi, dawa inakufikia. Lakini mimi bingwa na utafiti wa tiba asilia, nina tiba ya dawa ya pumu ya ngozi. Umehangaika, umeteseka, lakini dawa hiyo ipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unapona. Lakini dawa ya kisukari ya kupanda na ya kushuka. Lakini mwenye matatizo ya sikoseri, dawa ipo. Pumu ya kawaida, fangasi, bawasiri, vidonda vya tumbo, matatizo ya mifupa, mgongo kuuma, kiuno, magoti, dawa hiyo ipo. Lakini una tatizo la mawe kwenye nyongo, dawa hiyo ipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unapona na unakuwa safi kabisa. Lakini unasibiwa na majini, unasibiwa na uchawi, vifungo, umetengenezewa mambo mabaya mabaya katika biashara, katika kazi, unadhulumiwa, mtu unamdai hakulipi pesa zako, kampuni unaidai haikulipi pesa yako, umesoma lakini kazi imekuwa ngumu, basi njoo kwa Dr. Kapilima, atakupa msaada kwa kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sijisifu, ila kile kidogo alichonipa Mwenyezi Mungu huwa ninakusaidia. Na wala usiogope kusema kwamba nitaenda kutoa miera mingi. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa wale ambao mko nje ya nchi, dawa mnatumiwa, wa mikoani dawa mnatumiwa. Pete za bahati tunazo. Leo ninawaleteni au kuwatambulisheni mafuta yangu haya mapya kabisa. Mmeyaona? Haya yanaitwa Mvuto Oil. Kesho yatakuwa dukani. Haya nitayauza kwa ofa. Kwa watu 10 tu nitayauza kwa shilingi 20,000 kuanzia kesho. Kwa hiyo utapoiona wewe video hii, basi jua kabisa kuanzia kesho njoo ofisini kwangu utaipata hii. Kuanzia kesho utaipata kwa 20,000 tu peke yake. Nini faida ya mafuta haya? Mafuta haya ndani yake yana mgaragara na paka. Unaujua huu mti paka anavyogaragara. Ukiupaka huu, ukisema nataka wanaume au wanawake wanipapatikie, watakupapatikia hivyo hivyo. Ndani yake humu kuna mliliwa, ukisema nililiwe na watu utaliliwa. Ndani yake kuna manogela, ukisema ninogewe na watu utanogewa. Ndani yake kuna kasera, ndani yake kuna mwitango. Ukisema mwitango nitie mvuto wa watu katika biashara, unapigia deki, unaweka katika maji, unakwenda kuoga. Mafuta haya yatakwenda kukusaidia vizuri vizuri kabisa. Hatujanunua mafuta ya kula ndio tukatengenezea mafuta haya. Humu yametengenezwa na mafuta ya Rivenda original kabisa kutoka kwa wenzetu. Lakini yametengenezwa na mafuta ya rozi, yametengenezwa na mafuta ya sandalwood, yakawekwa na ashes na yakawekwa na vesterahini ndani yake humu. Kuna mengine mtakuja kuyaona, yanaitwa Magic Black Oil. Lakini tuna dawa yetu ingine hii ambaye ni pain killer kwa wale wanaosumbuliwa na maumivu katika mwili, katika viungo, basi hii ni kiboko yake. Utakunywa hii. Hii ukifika dukani kwangu utaipata kwa shilingi 25,000 tu. Utakwenda kutumia na Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa wale wanaosumbuliwa na maumivu. Naam, ndugu zangu, basi ni follow Instagram kama Dr. Kapilima au Kapilima Habo, lakini nitafute kule TikTok kama Chawagi, Facebook nitafute kama Kharidi Kapilima, Dr. Kapilima maarifa yangu, au MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba. Lakini unaweza kusubscribe, kitakuja kengele hapo utabonyeza, kila kinachokuja utakuwa wewe wa kwanza kukipata. Niendelee kunifuatilia ili uweze kujifunza mengi. Unaweza kunipigia simu namba ambazo utaziona hapo zinapita, utanitafuta WhatsApp na kawaida pia. Basi Mwenyezi Mungu hawabariki, nami niko nanyi masomo kwa masomo mpaka mwelewe. Mungu awabariki.